OSTV kwa ajili yako.
Today is my beautiful day. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniamsha siku nyingine kabisa nikiwa mzima afya, napumua bila kulipia ushuru, so inabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Natumaini hata unanitazama sasa hivi uko mzima afya, so huna budi kuchukua time yako na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga kila kitu. Kuna watu wengine sasa hivi wako hospitalini, hali zao hazijakaa sawa. Kazi yetu ni moja tu, kuombea dua warudi kwenye hali zao za kawaida, ili tuendelee na harakati za kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia tuendelee na harakati za kujenga taifa. Asante kwa wewe ambaye una subscribe YouTube channel yetu OSTV Tanzania. Kwa wewe ambaye huja subscribe, hujachelewa, time unayo cha kufanya, ingia kwenye YouTube channel yetu OSTV Tanzania, bonyeza neno subscribe, itakuwa umetisha sana kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata notification kila habari zetu tunaporusha mitandaoni. Langu jina mimi naitwa Person 04, boy from hometown, siku hizi wanakuitaga Brazil. Asante. Leo nakuletea dada ambaye anashughulika na kazi zake yeye mwenyewe, anajiingizia kipato. Sitaki kuongea mengi, twende tukamsikilize lengo ni nini. Kukutoa mtu ambaye uko mtaani, hauna biashara yoyote, huenda una kipato chako lakini hujui jinsi ya kukitumia na kukuingizia pesa. Njia zipo nyingi sana. Sitaki kuongea mengi, twende tukamsikilize dada, natumai utajifunza mengi. Asante. Sawa, nilikwambia kabla kwamba utakutana na bidada ambaye anafanya shughuli zake mwenyewe, anajiingizia kipato. Leo mimi sitaki kuongea mengi, acha tujionee. Hi.
Hai tu.
Mambo yanaendaje?
Poa vipi?
Kama
Kama kawaida.
jina ambalo unatumia hapa kwenye biashara yako ni jina gani?
Sara Beauty.
Sara Beauty. Why Sara Beauty?
Kwa sababu nadili na urembo, napenda urembo hivyo.
Sawa. Sara, elimu yako ni elimu ya ngazi gani?
Nina diploma ya ufundi.
Diploma ya ufundi. Sawa, baada ya kumaliza diploma ya ufundi ulijihusisha na nini?
Baada ya kumaliza diploma ya ufundi, kwa sababu nilisomea mechanics na auto electrical. Bahati nzuri nilipataga ajira. Kwa hiyo ila ni kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa muda mfupi, nilipomaliza mkataba nikaamua nidili na biashara.
Ulikuwa unadili na biashara gani?
Mwanzo sikuwa na biashara nyingine, lakini kwa sababu nilikuwa napenda urembo hivyo. Kwa hiyo nikafikiria labda nywele au kitu kingine ambacho kitanifanya niwe tofauti, kitakachovutia wengi. Kwa hiyo nikaona tu biashara ya nywele hivyo.
Sawa. Hizi process zilianza muda gani? Mwaka gani?
2019 mwezi wa 11.
2019 mwezi wa 11. Nani alikuinspire mpaka kuingia kwenye huu urembo?
Mwenyewe tu kwa sababu napenda urembo basi.
Hakuna mtu yeyote ambaye ulimuiga labda kama role model wako? Ukimuona wewe anafanya biashara basi na wewe unavutiwa nayo.
Hapana.
Ulianza na biashara ya bei gani, mtaji bei gani?
Mwanzo kama 800,000 hivi. 800,000.
800,000, kwamba duka hili lilijaa lilipofikia sasa hivi kwamba pamezidi au sasa hivi pamepungua?
Hapana, kwanza nilikuwa na frame ndogo, sehemu ndogo, hata mzigo wenyewe ulikuwa kidogo hivyo. Na nilianza na nywele tu chache basi hivyo.
Kitu gani ambacho kilikufanya uone kama ni challenge, ama kitu gani kilikupunguza moto, kilikupunguza tuseme kilikukata moto kwenye biashara yako ambayo ulifanya mara ya kwanza, ambayo muda ule ambao uliingia, kitu gani ambacho kilikuangusha?
Kwanza yani tofauti ukiwa kwenye nje na biashara mambo yanakuwa mengi. Unaweza kusema labda nikishafungua biashara nitafanya hivi na hivi, maendeleo labda hivi na hivi, lakini changamoto ni nyingi. Sio vile ambavyo utasema eti labda kesho nitapata au kesho kutwa nitapata. Ujasiriamali moyo, kujitoa, kujituma. Yaani sio vile ambavyo unaweza kusema leo kesho nitakuwa tayari nimesha grow, hapana. Ni taratibu tu kwa hivyo. Kwa subira pia inahitajika.
Kwa kukutana changamoto zozote?
Hivyo unaona nachelewa biashara yenyewe mbona sielewi, ngumu, tofauti ambavyo mwenyewe unavyofikiria, unavyotarajia. Lakini ni tu moyo, matumaini na nini hivyo.
Kitu gani ambacho unajivunia kuwepo kwenye biashara yako?
Kitu ambacho kinanifanya najivunia kuipenda biashara yangu.
Kitu ambacho unakifanya wavutie wateja upate wengi sana?
Ubunifu. Biashara inahitaji ubunifu. Kuwa tofauti na wengine hivyo. Ita inspire watu wengine watakuja.
Kitu gani kinatengeneza ufanye uwe tofauti na wengine?
Kitu gani? Vitu vingi.
Mbinu ziko nyingi sana, mbinu ziko nyingi. Labda unazichagua mbinu hizi, mimi najiweka tofauti na watu wengine.
Watu wa siku hizi wanapenda mitandao. Kitu cha kwanza, nina page mtandaoni, inahusu biashara yangu. Kitu kingine watu wanapenda kuonekana na nini, sifa hivyo watu wengine. Kwa wakati mwingine pia snap inasaidia. Mtu unamsnap, unampost anapenda.
Na mwingine kama huja Snapchat wala hata enjoy.
Sawa, kwa Snap ndo kitu ambacho kidogo kinakuweka tofauti na wengine, si ndio hivyo? Kuna watu wapo nyumbani hawajui wanaanzia wapi, lakini wanavyokuona unakuja kwenye biashara zako na kuona biashara zako zinaenda poa, wanatamani kuwa kama wewe, lakini hawajui wanaanzia wapi wala wamalizia wapi mpaka waje kuwa kama wewe.
Sio biashara tu, unaweza kukuta kuna mtu mwingine yuko mtaani lakini labda na kipaji kingine ama kitu kingine, lakini kuto kujiamini labda, au labda kitu kingine support, watu ambao wanakuzunguka watakuchukuliaje ama wanakuchukuliaje, kushindwa kujiinua ni kuamua. Ukiweza wewe mwenyewe. Na nawashauri, mtu unahitaji kitu fulani, unapenda kitu fulani, unataka uwe, jikubali mwenyewe, amua, unaweza.
Kupeana support ni muhimu sana kwenye biashara yako. Je, kuna mtu ambaye anakupa support?
Watu ambao wananipa support, familia yangu,
Familia yako?
watu wangu wa karibu wanaonizunguka, familia, hasa mama yangu, dada zangu, ndugu zangu, wanakubali ninachokifanya, wanapenda ninachokifanya. Kwa wale watu ambao niko nao muda wote ndio ambao wananipa imani ya mimi kuendelea mbele na mbele.
Labda wadogo zako, kuna siku ambao wanakuja dukani hapa kukusaidia zile vitu, kwa labda kumsuka mtu, kumuuzia mtu sijui,
Kuna muda nakuwa busy, tunakuwa wengi zaidi hata mimi mwenyewe. Mimi, dada yangu, hapo wengine ndugu zangu ambao wanasuka pia kwa wanakuwepo.
na wao wanakuzungumziaje wewe? Dada bana, nikiwa dukani kwa dada bana mimi na enjoy. Lakini pia kuna wengine hujui mioyo haifanani. Kuna wengine labda wanakuzungumzia vibaya, labda hata kama wanakuja huku.
Wanaenjoy kwa sababu wanapofika hapa sio kama undugu na utakao kuwa unaendelea. Niko busy, wanahitaji kufanya kazi, wanafanya, wananisaidia kazi kama tu mfanyakazi mwingine, lakini sio undugu sana. Tukiwa nje ya kazi hivyo. Lakini wakifika hapa ni kazi tu basi.
Kwa sasa inakuface changamoto gani ambayo unaona kidogo inakuwa ni ngumu kwako?
Changamoto. Mtaji, alafu kingine pia mazingira. Yaani mzunguko wa hela, mzunguko wa hivi ambavyo tunafanya, ni sio mimi tu, wengi, tofauti na mikoa mingine. Labda soko la Dar na Mtwara tofauti, kwa hivyo. Taratibu sana, lakini wanaelewa, watu wanajipenda, wanaelewa kwamba tunahitaji tusuke, tubadilike, tuwe hivi na hivi, tofauti na mwanzo. Hivyo hivyo tunasonga hivyo hivyo.
Ushawahi kudrop kiuchumi kiasi kwamba kilikupelekea mpaka duka lako kufungwa?
Hapana.
Haujawahi?
Sijawahi.
Lakini ushawahi kudrop kiuchumi, duka lako hujafunga, lakini watu kawa yani wanapata vitu ambavyo havina ubora kiasi kwamba hela yako haitoshi kununua vitu ambavyo vyenye ubora.
Hapana.
Kitu gani ambacho kinakufanya usimame mpaka uweze kudrop?
Nidhamu tu ya fedha basi.
Kuna wengine hawana nidhamu na fedha,
Ipo, unakuta mtu kitu ambacho unakiingiza na matumizi tofauti. Unataka uenjoy weekend utoke, unataka hivi, unataka hiki, tofauti na kitu ambacho unaingiza. Mfano matumizi, unaweza kukuta mtu ana matumizi labda 30,000, 50,000 per day. Kitu ambacho unaingiza ni 30,000 au labda 20,000. Unategemea nini? Unafunga, unatumia mpaka mtaji hivyo, biashara inakushinda.
wafanye nini ili wasiweze kudrop na biashara kufikia hatua ya kuwashinda?
Nidhamu ya fedha, ujue unachokiingiza, ujue matumizi yako, ujue ambacho unapaswa utumie, hivyo tu.
Sawa, unafikiri serikali ifanye nini labda kuwasaidia hawa watu ama kuwasaidia nyinyi hapo kuzidisha kukwamua biashara yenu au kuipeleka juu zaidi biashara yenu?
Itupe nafasi tu kwamba tupo, tunahitaji na tuna mchango tu kwenye jamii, kwa watu angalie kwa namna moja ama nyingine, hivyo.
Ofisi yako inapatikana maeneo gani?
Niko soko kuu Mtwara. Karibuni.
Mtu anakusearch kwenye mitandao kwa jina gani?
Sara Beauty _72.
Sara Beauty _72. WhatsApp.
WhatsApp 0757210238. Asante. 0757210238.
Wateja wako nawaambia nini?
Nawapenda.
Nawakaribia.
Karibuni sana.
Sawa, mimi nishamalizana na Sara Beauty na wasiwasi kwamba wewe ushajifunza mambo mengi sana, mtu ambaye uko nyumbani. Sara ameongea vitu vingi sana, lakini muhimu kusabu kutembelea tu YouTube channel yetu na kutazama jinsi ambavyo Sara anavyoongea na wajasiriamali wengine. Mimi nina imani utajikwamua kutoka hapo ulipo na kufuata kupata kipato chako ambacho unachokihitaji. Mimi naitwa Person04. Tuchekeane Instagram @person_04. Mimi nakutegemea sana mtu wangu, uendelee kunisupport hivyo hivyo. Nyuma ya kamera kuna mtu anaitwa Momo Pixel. Endelea kumcheki na yeye. Yeye ndo amefanya hivi vyote vinakuwa sawa. Asante sana, tukutane next time.
Asante kwa kutazama OSTV.